Na mtazamaji, habari mbaya za kifo za mkumba naibu rais Rigathi Gachagua sasa hivi. Naibu Rais Rigathi Gachagua ameweza kuomboleza kifo cha baba yake kiongozi huyu maarufu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza. Rigathi Gachagua ameomboleza pamoja na mbunge wa jimbo la Nyandarua John Methu kufuatia kifo kisichotarajiwa cha babake Michael Maigo Waweru. Kupitia ujumbe kwenye kurasa zake za burudani kwenye wavuti, Gachagua alimuonyesha Bwana Maigo kama mzazi aliye makini ambaye alikuwa mtu mchangamfu na mjanja. Ya pili, ili kumuunga mkono mbunge wa UDA kutaka kuwa mshikamano wakati akipambana na msiba huu mkubwa wa UDA. Nikimnukuu alisema, nimejifunza kwa uchungu sana kufariki kwa Bwana Michael Maigo Waweru, babake mwakilishi wa Nyandarua John Methu. Bwana Waweru alikuwa mzazi jasiri, mchumba na aliyejitolea ndani yake. Tuna mtangulizi fasaha, mchangamfu na mwenye maono katika bunge. Methu, ninashiriki pole zangu za kina kwa mbunge Methu, familia yake na watu binafsi wa jimbo la Nyandarua. Naomba mtawala asifanye juhudi kwa leniency na nguvu katika sekunde hii ndogo zaidi. Uliweza kusomeka ujumbe wake naibu rais. Seneta Methu pia alishiriki habari hiyo ya kuhuzunisha Jumatatu jioni, akiwasiliana na aggravation isiyo na kikomo ambayo huambatana na kupoteza mzazi. Nikinukuu ujumbe kama unavyotazama kwenye skrini yako wake Rigathi Gachagua: I have learnt with deep sadness the passing on of Mr. Michael Maigo Waweru, the father of Nyandarua Senator John Methu. Mr. Waweru was an industrious, focused and a hardworking parent. In him, we have an articulate, vibrant and visionary leader in Senator Methu. I share my deepest condolences to Senator Methu, this family and the people of Nyandarua County. May the Lord grace you with mercy, strength at this lowest moment.